Bado yana watahiniwa wachache. Kwa masomo 12 ya ufundi, ufaulu wake ni mzuri na upo kati ya asilimia 84.96 hadi asilimia 100. Kwa upande wa masomo ya dini, masomo yote mawili ya Bible Knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu yamefanya vizuri kwa ufaulu wake kupanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu matokeo ya mtihani wa maarifa, yani QT, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 8629 wenye matokeo, jumla ya watahiniwa 4238 sawa na asilimia 49.11 wamefaulu kwa mwaka 2023, ikiwa na ongezeko la ufaulu kwa asilimia 6.64. Naomba sasa niongelee matokeo yaliyozuiliwa. Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka huu 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kipengele kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo i na j cha sheria za Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo b cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Pongezi. Baraza la Mitihani linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani zote nchini, kwa wakuu wa shule, watumishi wa Baraza la Mitihani, wasimamizi na wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kidato cha 4 kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu yanapatikana katika tovuti ya baraza ambayo ni www.necta.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.